Hii leo tuna tangazo muhimu kwa mashabiki, wanachama na wapenzi wa Simba Sports kwa ujumla kuhusiana na mchezo wetu wa tarehe 19 dhidi ya CS Constantine. Mbele yenu niko naye mkurugenzi wa masoko kutoka MTL Bi Fatema Dewji, ambaye na yeye atakuja kuelezea kuhusiana na tukio hili ambalo Simba Sports Club kwa kushirikiana na mdhamini wetu mkuu kwenye michuano ya kimataifa Mo Cola ni kitu gani tumekiandaa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha tena na nikukaribishe Bi Fatema, na ni vizuri waandishi mkaweka kumbukumbu sasa, ni Fatema Dewji, sio Fatuma. Fatuma ni Chikawe, huyu ni Fatema Dewji. It's very important mkatofautisha hapo. Tarehe 19 ya mwezi huu wa kwanza tuna mchezo wa mwisho wa kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya makundi dhidi ya CS Constantine kutoka Algeria. Tayari wapinzani wetu wameshawasili nchini Tanzania tangu siku ya juzi na wameshaanza program zao za mazoezi kuelekea katika mchezo wetu huu. Mchezo huu kama ambavyo tumenadi tangu awali ni mchezo muhimu sana kwa upande wetu Simba Sports Club, kwa sababu tunahitaji kuongoza kundi A, tunahitaji kumaliza vinara, tunahitaji kuwa wa kwanza katika kundi letu. Tunadhaminiwa na Mo Cola katika mashindano ya kimataifa ambacho kwa sasa ni kinywaji namba 1 nchini Tanzania. Na kwa mantiki hiyo basi, na sisi Simba Sports Club ambao ni wadhaminiwa wa Mo Cola tuna wajibu wa kumaliza wa kwanza kwenye kundi letu ili moja na moja ziungane tutengeneze kitu bora zaidi. Kwa hiyo tuna kazi ngumu, tuna kazi kubwa ya kuhakikisha ya kwamba tunamaliza wa kwanza katika kundi letu. Ziko sababu za kimpira ambazo zinatufanya tuutolee macho mchezo huu, lakini sababu nyingine mojawapo ni kwamba tunataka kumpa heshima mdhamini wetu Mo Cola ili aone alifanya maamuzi sahihi ya kuidhamini Simba Sports Club kwenye michuano ya kimataifa. Mchezo wetu huo kama ambavyo wote mnafahamu ya kwamba tumezuiliwa kuingiza mashabiki kutokana na kadhia ambayo ilitokea tarehe 15 ya mwezi wa 12 katika mchezo wetu dhidi ya Sfaxien, na tumepewa adhabu ya kufungiwa mashabiki wetu wasiingie uwanjani, na limekuwa ni tukio la kuumiza sana. Kuna wengine mpaka hii leo hawaamini kama kweli tumeadhibiwa, na hii ni kutokana na ukweli ya kwamba ni kwa mara ya kwanza tunakutana na kadhia kama hiyo. Kwa hiyo imetuvuruga kwa kiasi kadhaa, kwa kiasi fulani imetuchanganya pakubwa, na ndio maana watu wamekuwa wakihaha kila siku kuulizia itakuwaje, itakuwaje, itakuwaje. Lakini nichukue nafasi hii kuambia wanasimba kwamba tuwe wavumilivu. Adhabu hii ni mechi moja tu, ni mechi moja ambapo tukiweza kutumikia adhabu hiyo kwa ufasaha wake, maana yake ni kwamba robo finali maisha yetu yanaendelea kama kawaida. Wakati nakuja hapa na mtu mmoja akanipigia simu, bane, mimi Jumapili nitaingia uwanjani. Nitajuaje nitaingia uwanjani lakini mtanikuta uwanjani? Nichukue nafasi hii kuwaambia wanasimba ya kwamba tumepewa adhabu. Ni vema tukaiheshimu hii adhabu ili tumalize adhabu yake, tuendelee na maisha yetu. Mtu yote hata kama ni mjanja kiasi gani, ana utaalamu wa kiasi gani wa kuingia uwanjani, tuwaombe wanasimba wakae mbali na Benjamin Mkapa tarehe 19. Macho ya waangalizi yapo kwenye mchezo huu na jicho lao liko very serious kuona ni kwa namna gani tuta violate hukumu ambayo tumepewa ili waangalie namna gani ya kutuadhibu tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaambia wanasimba wakae mbali na Benjamin Mkapa. Hata wale ambao wanatafuta namna ya kuingia, e bana, nitafutie hata ya ulinzi, nitafutie hata ya uandishi, nitafutie hata ya kitu gani, tuseme tu ya kwamba iko namba maalum ambayo tumeelekezwa.
Ya watu kuingia uwanjani, na hao hao ndio watakaoingia uwanjani, hatozidi hata mtu mmoja. Sisi viongozi wa Simba tunafuata maelekezo yote ambayo tumepewa na CAF kuhakikisha kwamba hatuvunji kanuni na sheria hata kidogo, isije ikatokea tukapata madhila makubwa huko mbele. Kila mmoja ameona machungu haya ya kuzuiliwa kuingia uwanjani. Sasa hiyo ni mechi moja tu, machungu ni makubwa kiasi hiki. Waza unapewa adhabu ya mechi tatu, mechi mbili, tutaumia kiasi gani? Kwa hiyo tuvumiliane wana Simba, kila mtu akae mbali na uwanja Benjamin Mkapa. Kumekuwa na maoni mengi, watu wakitaka tuweke screen kubwa katika uwanja Uhuru ili kelele zitakazopigwa uwanja Uhuru basi ziweze kuwafikia wachezaji kule. Hairuhusiwi mita 1000 kutoka uwanja wa mechi kuwa na shughuli nyingine ya kimichezo katika eneo hilo. Maana yake ni kwamba haturuhusiwi kukaa wala kuingia uwanja Uhuru. Hivyo mawazo na maoni yetu tuliyokuwa nayo mashabiki wa Simba ya kutaka kutengeneza mazingira ya kuingia uwanja Uhuru kwa ajili ya kuchagiza wachezaji wetu, jambo hilo haliwezekani, na kufanya hivyo ni kuvunja kanuni za mpira wa miguu barani Afrika na itatupelekea kuadhibiwa zaidi katika mechi zijazo. Kwa hiyo mwenye wazo la Uhuru ama anayetaka kusogea walau akae maeneo ya Uhuru, maana kuna wengine wanasema basi tujipange tu pale barabarani kutoka mataa ya Twalipo kuja mpaka uwanja Uhuru, wachezaji wakipita tuwapigie makofi, nayo hairuhusiwi. Yaani kila mtu akae mbali na Benjamin, asiyehusika yeyote akae mbali na Benjamin Mkapa. Tuvumilie, najua tunaumia, mimi mwenyewe naumia vibaya mno. Fatuma, leo naumia eh?
Sana.
Sana.
Sana sana.
Tunaumia, lakini tuvumilie mechi hii moja, maisha yataendelea. Sasa basi, kwa kuwa watu maumivu ni makubwa mno, watu wanataka kuiona Simba yao, na wanasimba tumeshazoea kukaa pamoja kicommunity, kijamaa, kwa ajili ya kuangalia mechi zetu kwa pamoja. Kwa kuzingatia hilo, mdhamini wetu mkuu kwenye michuano ya kimataifa Mo Cola akasema wanasimba wasikae kinyonge, wacha tuwaandalie kitu ambacho kitapunguza walau machungu kidogo. Waswahili wanasema ukikosa asali lamba hata sukari. Tumekosa kwenda uwanja Benjamin Mkapa kwenda kuiona Simba yetu, lakini Mo Cola ametutengea eneo maalum ambalo wanasimba wote sasa tutakutana hapo kwenda kuiona Simba yetu. Na eneo lenyewe ni eneo la Mwembe Yanga. Hili jina gumu sana hili.
Yeah, kweli.
Eneo la Mwembe Yanga kwa wale ambao walifahamu iko Temeke, ile si Temeke Mikoroshini ile, lakini ni Temeke karibu na chuo cha bandari. Mwembe Yanga. Pale tutakuwepo kuanzia majira ya asubuhi ya saa 5. Tutakuwa na screen kubwa vibaya mno, mita 3000 screen hiyo. Hamjawahi kuiona eh? Ni mita ni kubwa vibaya mno. Unamuona mchezaji kama meli ya mizigo mkubwa. Kwa hiyo tutakuwa hapo kwa ajili ya wanasimba kukutana na kuangalia kwa pamoja mechi yetu ya tarehe 19. Tutakuwa na burudani mbalimbali kwa ajili ya watu kuwafurahisha hapo. Tutakuwa na wasanii mbalimbali ambao watakuwepo kwa ajili ya kutoa burudani. Tutakuwa na mzee wa wivu, mama wivu, na hii nyimbo ya wivu tunaipiga makusudi pale kwa sababu ya kuwaimbia watu ambao wamechelewa kuingia robo finali. Kwa hiyo J Combat atakuwa pale kwa ajili ya kutoa burudani ya wivu, mama wivu, lakini pia DJ Senorita kwa ajili ya 1 2 3 za kuwafanya wanasimba wafurahie. Sisi mechi yetu ya tarehe 19 inaanza na burudani, inaisha na burudani, kwa sababu katika mchezo huu tunaingia tukiwa robo finali, tunatoka tukiwa robo finali. Kwa hiyo tunaingia na mziki, tunacheza, mechi inaisha Tuko robo finali regardless of matokeo, lakini tuko robo finali. Kwa hiyo mziki unaendelea tena Mwembe Yanga tarehe 19. Lakini wote mnakumbuka wiki mbili zilizopita tumezindua kampeni yetu ya Onja na Ushinde, na kuna watu wameshaanza kula maisha hivi sasa. Shida yenu nyinyi waga hamwamini waandishi, yaani nyinyi mnachukua taarifa mnawapelekea watu, nyinyi hamshiriki. Kuna watu maisha yao yamebadilika hivi sasa kupitia kampeni yetu ya Onja na Ushinde. Ukisha kunywa Mo Cola yako kwenye kifungo soma, utapata zawadi, unaweza ukapata fedha ukanunua kamera mpya za Kishamba TV. Nakwambia. Kwa hiyo siku ya tarehe 19 kutakuwa na zoezi zima la zawadi mbalimbali kutoka Mo Cola, na wale ambao watashinda pale pale watapata zawadi zao hapo kwa papo. Sasa mengi kuhusiana na kampeni nzima ya Onja na Ushinde na tukio zima la tarehe 19, nichukue nafasi hii kumkaribisha Bi Fatma Dewji, mkurugenzi wa masoko kutoka MeTL, aje atueleze sasa kiundani kabisa kuhusiana na jambo la tarehe 19. Lakini kwenye kuongezea hapo hapo, tarehe 19 mimi binafsi sitoenda Benjamin Mkapa kuangalia mechi. Tarehe 19 nitakuwa Mwembe Yanga kuungana na wanasimba wenzangu kuangalia mechi. Sasa mimi nishazoea vibe. Sasa siwezi kukaa uwanjani hata kama na enjoy boli, lakini niko uwanjani kama nasikiliza mawaidha, nimetulia, niko peke yangu, siwezi. Kwa lazima niende kwenye fujo, kwenye kelele. Mwembe Yanga ndiyo kuna kila kitu siku hiyo. Bi Fatma, karibu.
Asante sana. Habari za asubuhi. Habari za asubuhi. Wito kwa mashabiki wetu. Karibuni kwa wingi Mwembe Yanga Stadium, tusherekee, tufurahie burudani na tuendelee kuungana kama familia kupitia Mo Cola na Simba Sports Club. Simba ni moyo wa watu. Asanteni sana. Asante.